Kituo cha Afya cha Makole leo tarehe 2 Mei 2023, Waziri wa Afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameongoza zoezi la kugawa vifaa tiba kwa vituo 20 vya afya mkoani Dodoma kupitia mradi wa kuboresha huduma jumuishi za kifua kikuu, malaria na ukimwi kwa wajawazito kabla na baada ya kujifungua. Ikiwa mradi huu unatekelezwa na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kushirikiana na Liverpool School of Tropical Medicine, Wizara ya Afya, chini ya ufadhili wa Global Fund na Takeda Pharmaceutical. Mheshimiwa Ummy Mwalimu amepongeza uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kumwalika kuja kugawa vifaa tiba ambavyo vimenunuliwa chini ya mradi wa kuboresha huduma za afya ya uzazi.
Kipekee ni washukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM chini ya Profesa Kusiluka na timu yake pamoja na washirika wao ambao ni Liverpool School of Tropical Medicine kwa kunialika kuja kugawa vifaa tiba ambavyo vimenunuliwa chini ya mradi huu unaojulikana kwa Kiswahili kama mradi wa kuboresha huduma jumuishi za ukimwi, kifua kikuu na malaria wakati wa ujauzito na baada ya ujauzito. Kwa Kiingereza Quality Improvement of Integrated HIV, Tuberculosis and Malaria Services during antenatal and postnatal care. Tunashukuru sana Profesa na timu yako kwa kubuni mradi huu, kwa sababu nina matumaini yetu kuwa mradi huu utasaidia katika harakati za serikali za kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Aidha, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma Profesa Lugano Kusiluka amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuimarisha huduma za afya katika nchi yetu.
Kipekee napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuimarisha huduma za afya katika nchi yetu na hasa katika eneo hili la mama na mtoto. Wote tumeshuhudia jinsi ambavyo serikali hii inawekeza fedha nyingi katika kujenga vituo vya kutolea huduma ikiwa ni pamoja na hospitali za rufaa, hospitali za wilaya, mikoa, vituo vya afya na zahanati nchini kote. Lakini pia tunashuhudia uwekezaji mkubwa katika kununua vifaa na kuviweka katika maeneo ambavyo huduma inatolewa. Lakini pia tumeshuhudia kutoa nafasi za ajira kwa wafanyakazi katika vituo hivyo. Kwa uwekezaji huu ambao unaonyesha jinsi mama yetu anavyowapenda watu wake, nadhani wote tunastahili kumpongeza. Naomba tumpigie makofi hata kama hayupo hapa.
Ameendelea kwa kuishukuru jitihada zinazofanywa na Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na wafadhili wa mradi huu Global Fund na Takeda Pharmaceutical kwa kuwawezesha kufanya kazi katika mkoa wa Dodoma na wilaya zake, ikiwa ni moja ya jukumu la kutoa huduma sehemu yoyote katika nchi hii, na hii ikiwa inaonyesha wazi mradi huu umepokelewa vizuri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pia napenda kushukuru wenzetu ambao tunashirikiana nao Liverpool School of Tropical Medicine, Wizara ya Afya, lakini na wafadhili wa mradi huu ambao ni Global Fund na Takeda Pharmaceuticals. Tumeendelea kufanya kazi nyingi katika mkoa wa Dodoma na wilaya zake, lakini mradi huu ni mojawapo ya uthibitisho wa mambo mengi ambayo tunafanya katika mkoa wa Dodoma na katika maeneo yote yanayotuzunguka, ingawa jukumu letu ni kwa ajili ya kufanya kazi sehemu yoyote katika nchi hii. Nashukuru kwamba katika miaka 2 ya utekelezaji wa mradi huu, kwa mujibu wa taarifa ambazo tunapewa kutoka kwa wanaofanya utafiti na wanao engage na wahudumu na hata wagonjwa, inaonyesha kwamba mradi umepokelewa vizuri na mabadiliko yameanza kuonekana kwenye kiwango cha ubora wa huduma zinazotolewa katika vituo husika.
Ikiwa mradi huu ni moja kati ya uthibitisho wa mambo mengi yanayofanywa na Chuo Kikuu cha Dodoma, mtafiti mkuu wa mradi huu Dr. Leonard Katalambula ameeleza kwa undani jitihada wanazozifanya ili kuweza kufanikisha mipango mikakati waliojiwekea, ikiwa ni kuwa na kituo cha utoaji mafunzo kwa vitendo katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Mipango ya mbele, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mradi huu. Mradi huu ulipata uwezeshaji wa miaka 2 kutoka Global Fund kupitia Takeda Pharmaceuticals. Hata hivyo, na mradi huu unatarajiwa kuisha mwishoni mwa mwaka huu. Hata hivyo, juhudi za kuweza kupata fedha za kuendeleza utekelezaji zimeshaanza na tunategemea zitafanikiwa. Mipango yetu ya baadaye kutegemea na upatikanaji wa fursa za fedha ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuongeza idadi ya vituo vya afya nufaika katika mkoa wa Dodoma. Tunafanya kazi na vituo 20, kwa hiyo tunatarajia kuongeza idadi ya vituo ambavyo vitanufaika na mradi, lakini pia kuongeza idadi ya mikoa tunayofanya nayo kazi ili kuweza kusambaza mafunzo haya katika mikoa mingine. Na tatu, kuchangia vifaa tiba vingine ili kuweza kuboresha huduma zinazotolewa katika maeneo haya. Na mwisho, japo sio kwa muhimu, ni kuwa na kituo cha utoaji mafunzo kwa vitendo katika Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho kitakuwa na vifaa hivi kwa ajili ya kujifunzia.